Ya tarehe 19 Julai 2019 na kuletea vichwa vya magazeti, habari mbalimbali kutoka katika magazeti mbalimbali ambazo zimetufikia katika meza ya magazeti. Mimi ni Esther Mandela kutoka Kreal Online TV. Naanza na gazeti Nipashe ambapo kichwa cha habari kinasema wadau watoa ya moyoni sakata Kinana Makamba, viongozi wa dini wasomi washauri hatua za kuchukua kumaliza kinachoendelea. Endelea na habari hii katika ukurasa wa pili gazeti hili la Nipashe. JPM aagiza uchunguzi wa kina waliobambikizwa kesi. Soma habari hii kwa undani katika ukurasa wa pili gazeti Nipashe, ambapo habari nyingine anasema anayepumua kwa mashine muda wote aomba msaada. Hii ni katika ukurasa wa 4 gazeti Nipashe mwanga wa jamii. Kiama wahalifu daftari la mpiga kura ni katika ukurasa wa 3 wa gazeti hili la Nipashe. Upande wa yaliyomo, wanunuzi wanaswa utoroshwaji wa madini, mshtakiwa aomba koti kukiri kuua bila kusudia, ni katika ukurasa wa 5. Ukurasa wa 7 unasema utaratibu mpya usajili utoaji hatimiliki ardhi. Nikiachana na gazeti hili la Nipashe mwanga wa jamii, na kamata gazeti la Uhuru, gazeti la Uhuru kweli daima, ambapo habari kuu kabisa inasema JPM siwezi kuongoza nchi yenye machozi, asema wanyonge wasionewe, askari walioachiwa huru warudi kazini. Ni katika ukurasa wa pili gazeti Uhuru. Lukuvi aibua kishindo kingine ardhi, na hapa namnukuu, siwatishi, lazima niwaambie ukweli, mmeingia kwenye 18 zangu, sitamvumilia mtu, nataka mbadilike, haiwezekani kiwanja kimoja kigaiwe kwa watu watatu halafu unajiita mtaalam uliyesoma. Ukurasa wa 3 utakutana na habari hiyo inayohusiana na waziri wa mambo ya ardhi Mheshimiwa William Lukuvi. Na habari nyingine anasema waziri ataka uwanja sawa wa biashara kwa wafanyabiashara wa nchini na wageni. Katika kile kinachoonekana ni kuchukua hatua madhubuti kuelekea uchumi wa viwanda, serikali imetaka kuwapo kwa uwanja sawa wa biashara kati ya wafanyabiashara wa ndani na nje ya nchi. Katika ukurasa wa 5 gazeti hili la Uhuru. Daftari la wapiga kura ni kwa uchaguzi mkuu, Majaliwa asema. Ni katika ukurasa wa 3 gazeti hili la Uhuru. El Chapo atupwa jela maisha, ukurasa wa 9 gazeti la Uhuru. Na kuna habari nyingine anasema mume adai mahari ya ng'ombe dume baada ya ndoa kuvunjika. Utakutana na habari hiyo katika ukurasa wa 5 gazeti la Uhuru ukweli daima. Achana na gazeti la Uhuru na kamata gazeti Majira, gazeti huru la kila siku, ambapo habari kubwa inasema polisi wa dhahabu warejeshwa kazini. Ni uamuzi wa JPM, walikabiliwa na kesi ya kusafirisha kilo 319, atangaza neema magereza zote, asema hawezi kutawala watu wanaolia machozi. Ni katika ukurasa wa 4 gazeti hili la Majira, gazeti huru la kila siku. Kuna habari nyingine nasema uboreshaji daftari la kura ya wazinduliwa, Majaliwa aonya. Mgombea wa CCM akosa mpinzani jimbo la Lissu, ni katika ukurasa ule wa 4 gazeti hili la Majira, gazeti huru la kila siku. Habari nyingine pia inasema mahakama yakataa kielelezo kesi mhasibu TAKUKURU. Kuna habari pia katika ukurasa wa 5 nasema viongozi wapigana vikumbo gereza la Butimba. Na CCM mara yakaribisha wawekezaji wa viwanda ni katika ukurasa wa 3, katika ukurasa wa 3 gazeti Majira. Mkurugenzi aagiza mbwa wanaozurura kuuawa ni katika ukurasa wa 17 gazeti Majira, gazeti huru la kila siku. Musonya watibua wa Tanzania ni ukurasa ule wa 24 gazeti hili la Majira. Naweka kando gazeti la Majira na kusomea sasa magazeti haya upande wa michezo na burudani, ambapo mkononi na gazeti Bingwa, gazeti mahususi kabisa kwa ajili ya habari za michezo, ambapo habari kuu katika gazeti la Bingwa linasema Makame Sibomana wamrejesha Ngasa yule.
Rekodi zinaongea fainali AFCON 2019 katika ukurasa wa 16. Kuna habari nyingine pia inasema Brazil amchagua Wawa. Siku chache tangu kuanza kwa mazoezi ya Simba nchini Afrika Kusini, tayari Pascal Wawa amepata pacha. Ukurasa wa pili gazeti Bingwa utaendelea kusoma habari hiyo kwa undani. Kapombe mambo ni moto, Shabalala na Gadiel Balaa. Habari nyingine nasema Azam bado mechi moja fainali, ni katika ukurasa ule wa tatu gazeti hili la Bingwa. Nikigeukia magazeti haya kwa upande wa mwisho kabisa, kuna habari inasema katika gazeti hili la Bingwa, final ngoma ngumu, Emery Arsenal inayoitaka inakuja. Na habari nyingine inasema CAF Fasta ya badili mwamuzi, Algeria Senegal rekodi zinaongea. Pia kuna habari za katuni ya Mwagito kwa chini kidogo hapo, utajipatia nakala yako ya gazeti la Bingwa na kuweza kujisomea kwa undani habari hizi za michezo na burudani. Nakamata gazeti Nipashe, habari za michezo na burudani, ikiwa inasema silaha Simba hazikamatiki, kocha afunguka, bado hakuna mchezaji mwenye uhakika wa namba katika dash dash. Jipatie nakala yako uweze kufahamu ni katika nini ambapo kocha amefunguka kuwa hakuna mchezaji mwenye uhakika wa namba dash dash. Yanga yafikiria makundi Afrika ni habari nyingine katika gazeti Nipashe, habari za michezo na burudani. Pia kuna habari nasema Azam tutalinda heshima na Arsenal yajiandaa kumsajili Ceballos. Na achana na gazeti Nipashe upande wa habari za michezo na burudani, na kamata Uhuru ukweli daima, habari za michezo na burudani, kumekucha Yanga, ndivyo unavyoweza kusema katika gazeti hili la Uhuru kweli daima, habari kuu kabisa ikisema kumekucha Yanga, na habari nyingine nasema Pogba atulizwa, Kidao ang'oka, ni katika ukurasa wa 23 gazeti la Uhuru. Baka ya saka beki ni katika gazeti hili la Uhuru kweli daima, ukurasa wake wa 22, ambapo pia kuna picha ya Neymar Jr hapa, mshambuliaji wa timu ya soka ya Paris Saint-Germain, akiwa anaweka wazi kuwa anataka kuondoka ndani ya timu hiyo na kwenda kujiunga na timu nyingine. Ni katika ukurasa wa 22 ambapo habari inasema naondoka. Utajipatia gazeti lako uweze kusoma zaidi kuhusiana na habari hizi za michezo na burudani, ambapo katika habari picha hapa ni furaha. Rais Dr. John Magufuli akicheza mziki na wafanyabiashara wadogo wadogo wa machinga baada ya kuzungumza nao Mbande Mnadani wilaya Kongwa mkoani Dodoma hapo jana. Hii ni picha ya Ikulu, ni picha kwa niaba ya Ikulu. Na hapa kuna habari za michezo pia zinasema haponi mtu leo, ni katika zile fainali za AFCON zinazoendelea kule nchini Misri, ambapo leo kutakuwa na fainali dhidi ya Senegal na Algeria. Nikiweka pembeni gazeti la Uhuru, gazeti la Uhuru kweli daima, na kamata gazeti Majira upande wa michezo na burudani, napo imeongoza na habari inayosema Musonye awatibua Watanzania wamtaka kuomba radhi. Ni mwenyekiti wa baraza la vyama vya soka Afrika Mashariki na Kati CECAFA Nicholas Musonye ambaye amewatibua Watanzania kwa njia gani? Utaweza kujipatia gazeti lako la Majira uweze kusoma habari hiyo kwa undani zaidi. Katika habari za burudani, Kim Kanye West kupigania haki za wafungwa Marekani. Ni msanii wa muziki wa nchini Marekani Kim Kardashian na mumewe Kanye West ambao mpaka kufikia hapo, mpenzi mtazamaji wa Kreal Online TV, na kuwa sina la ziada kwa muda huu. Asante kwa muda wako kutizama magazeti kutoka meza ya magazeti ya Kreal Online. Mimi ni Esther Mandela.